Kwa jina naitwa John Dafa, mimi ni mkurugenzi wa leseni na utekelezaji Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Leo tulikuwa tunaadhimisha siku ya matumizi bora na salama ya mtandao, yaani Safer Internet Day. Siku hii huwa inaadhimishwa wiki ya pili ya mwezi Februari ya kila mwaka na ilianza kuadhimishwa duniani kote mwaka 2004. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kusherehekea hiyo ya kuadhimisha hiyo siku ya matumizi bora mtandaoni kila mwaka. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano ambao tunatoa elimu, tunahimiza matumizi bora na salama ya mtandao, huwa tunaadhimisha siku hii pamoja na watu wengine kote duniani. Matumizi ya mtandao kwa Tanzania ni mazuri, lakini labda niseme kwamba mtandao kama mtandao wenyewe hauna tatizo. Yaani mtandao sio tatizo. Tatizo ni wale watumiaji wabaya au wanafanya matumizi mabaya ya mtandao. Lakini matumizi bora ya mtandao kama tulivyosema, mtandao au internet unatuwezesha sisi kufanya shughuli za kiuchumi, za kijamii. Tunafahamu leo hii unaweza ukafanya shughuli zako za kibenki kwa kutumia tu simu yako ya kiganjani. Unaweza ukafanya shughuli, ukafanya malipo ya ada mbalimbali za shule, ukafanya malipo ya kununua bidhaa mbalimbali, hata bidhaa mtandaoni zipo siku hizi. Kwa hiyo matumizi kiujumla, matumizi ya mtandao ni chanya, lakini kama ninavyosema kwamba kunapokuwa na matumizi mazuri hakukosekani pia na watu ambao wanatumia pia fursa hiyo hiyo kufanya mambo ambayo ni kinyume na matumizi salama ya mtandao. Yani kufanya watu wengine wanaposti picha ambazo hazifai au wanatumia mtandao kwa ajili ya kufanya shughuli za kihalifu. Kwa hiyo mtandao upo, lakini wanaofanya mtandao uonekane ni mzuri ni watumiaji. Wanaofanya mtandao uonekane kwamba unatumika vibaya ni watu wabaya ambao wanafanya matumizi ambayo sio sahihi na salama, kwa sababu mtandao upo kwa ajili ya kumsaidia binadamu, kumsaidia Mtanzania kukuza au kufanya shughuli zake kwa ufanisi zaidi, na ndio lengo la mtandao. Na hata waliogundua mtandao hii lengo lao ni kumrahisishia binadamu kufanya shughuli zake za kijamii, za kiuchumi kwa ufanisi na kwa wepesi zaidi.
Ni nini ujumbe wenu kwa watumiaji hao wabaya wa mtandao?
Ujumbe ni kwamba mtandao ni kwa ajili ya matumizi salama. Kwa hiyo tunawahimiza au tunawashauri, tunawataka wale ambao wanaona mtandao ni sehemu ya kujificha na kufanya shughuli zao za kihalifu, sio matumizi salama mtandao. Lakini pia kuna sheria zipo, kuna sheria ya makosa mtandaoni, yani Cyber Crimes Act ya mwaka 2015 inatumika na inafanya kazi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria na utaratibu atachukuliwa hatua za kisheria na vyombo vya usalama.
Mashindano ya usalama mtandaoni yamethibitisha kuwa ni njia bora kupata vipaji chipukizi, kuelea na kukuza uwezo unaoleta tija katika masuala ya usalama mtandaoni. Kama nilivyosema pale awali, vijana ndio warahisi zaidi kwa sababu bado wako chuo wanasoma, kuweza kufanya mambo mazuri na tofauti zaidi na sisi ambao tumekaa maofisini. Lakini kila mtu ana kipaji ambacho usipokipa fursa ya kufunguliwa hakiwezi kuonekana. Na pia tuliona kwamba vyuo ni vingi na wanafunzi ni wengi. Kuita wanafunzi kama kuja kuwakalisha hapa na kusema tufanye haya mashindano isingekuwa rahisi, na ndio maana tulibuni kuja na mashindano kwenye mtandao.
Jina naitwa Anna Samson Robert, natokea Chang'ombe, shule ya sekondari ya Mazoezi, form 6 PCB. Kwa upande wangu au kwa upande wa wanafunzi kiujumla, mtandao wa kijamii inatusaidia katika kuongeza ufanisi katika taaluma zetu.
Kwa majina naitwa Husna Ramadhani Juma, natokea shule ya Chang'ombe Demonstration Secondary School, form 5 PCB. Matumizi ya mitandao kwa sisi wanafunzi inatusaidia kama kugoogle vitu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza mwalimu akakupa swali darasani limeleta utatuzi, watu mbalimbali wameshindwa kulijibu mo darasani, unaweza ukarudi kwenye mtandao ukatafuta jibu ukagoogle jibu likakuletea kwa usahihi vizuri, ambapo hilo swali muda mwingine unaweza ukalikuta kwa namna nyingine hata katika mtihani na pia ukaweza kulijibu. Wanafunzi wenzangu ambao wanatumia mitandao ya kijamii tofauti na malengo waweze kuwekeza katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kesho yao, kwa sababu mitandao ya kijamii ukiitumia vibaya leo hautaweza kuona madhara leo, bali madhara yanaweza kaonekana kesho, ambapo utakuja kujijutia kwa nini leo umeifanya hivi. Kwa hiyo nashauri wanafunzi wenzangu waitumie mitandao ya kijamii vizuri kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo ya kesho.